Maonyesho ya teknolojia ya madini ya mkoa wa Geita ambayo yalianzishwa mwaka 2018 yalikuwa yanalenga kuimarisha sekta ya madini nchini, lakini kuonyesha rasilimali tulizonazo ardhini na kuonyesha kwamba Watanzania mnayo nafasi ya kujishughulisha kwenye sekta ya madini. Na maonyesho haya kwa sasa limekuwa ndio jukwaa mahususi la serikali, sekta binafsi, wachimbaji wakubwa na wadogo, taasisi za kifedha, wajasiriamali na wadau mbalimbali wa maendeleo kukutana hapa, kujadili mambo mbalimbali hapa, kujifunza uzoefu hapa na kubadilishana mawazo ya namna ya kuendeleza sekta hii. Ndugu washiriki, maonesho haya hayaji bure, yana malengo yake. Moja, tunataka tuone kukuza ushirikiano kati ya serikali, wawekezaji wetu, wachimbaji wadogo na wakubwa, taasisi za fedha ambazo nimeziona hapa zikiongozwa na Benki Kuu, lakini pia wale ambao wanafanya kazi ya migodi waje kuonyesha kazi zao hapa. Ya pili, maonesho haya yanatoa elimu kwa Watanzania, yanakuja kuonyesha teknolojia zinazotumika kuchimba madini. Tunajua wako ambao walikuwa wanakata tamaa kuchimba madini kwa sababu walikuwa wanadhani kuchimba madini unachimba kwa jembe la mkono. Leo kwenye maonyesho haya tunakuja kuona mitambo inayochimba madini mpaka kilomita 3 kwenda ardhini. Huu ni ufanisi mkubwa unaosimamiwa na serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wana maonesho, maonesho haya pia yamekuja kuhamasisha kuongeza kasi ya kuongeza thamani hapa hapa nchini. Nimepita kwenye mabanda ya maonesho, nimefika mahali nimekuta vikundi vikundi. Moja ya kikundi cha wakina mama wameweza pia kuanzisha chuo cha kuwafundisha vijana kuweza kuongeza thamani madini, na nimekuta wanabadilisha pale madini na kufanya kuwa pete, hereni na vifaa vingine vinavyohitajika. Haya ndio yanayotakiwa na serikali yafanyike na nyie wa Tanzania kwa lengo la kuongeza thamani ya madini yetu. Lakini lengo la nne, tunakwenda kutoa fursa za kibiashara na uwekezaji kwa kukutanisha wadau wa ndani na nje ya nchi. Na biashara ni nyingi, tunaanza kule kwa wachimbaji, huduma za chakula, usafirishaji, malazi. Lakini pia kuna biashara inaendelea, na biashara hii tumejengea masoko kwenye mikoa yote inayozalisha madini na wilaya ambazo zinazalisha madini kama vile Chunya na maeneo mengine. Kwa hiyo tumetanua fursa, lakini tumeanza kuona idadi ya waajiriwa kwenye sekta ya madini ni kubwa, na kwa maana hiyo sekta ya madini imekwenda kufungua fursa za ajira kwa Watanzania. Lakini la mwisho kati ya mengi ni kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika maeneo yanayozunguka shughuli za madini kupitia uwajibikaji wa kijamii na makampuni, inaitwa corporate social responsibility. Maonesho haya mwaka huu yana kauli mbiu yake. Kauli mbiu hii inasema ukuaji wa sekta ya madini ni matokeo ya matumizi ya teknolojia sahihi na uongozi bora. Shiriki uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Kwanza, kauli mbiu hii inafundisha kuwa bila teknolojia sahihi haiwezekani kuongeza tija, kuhakikisha usalama wa wachimbaji, kulinda mazingira, wala kufanya shughuli za uongezaji thamani kwenye madini yetu. Na teknolojia ndio daraja la mageuzi ya sekta hii, kuanzia utafiti na uchimbaji hadi usafirishaji na biashara kwa ujumla.